Kila siku, kila saa, umwamini Bwana. Kila siku, kila saa, umwamini Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Kila siku,
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
kila saa, umwaminifu, Kila siku,
Kila siku, kila saa, Mwaminifu Bwana.
kila saa, umwaminifu. Kila siku,
Kila siku, kila saa,
kila saa, umwaminifu, umwaminifu. Kila siku,
kila siku, kila saa,
kila saa, yeah.
Mwaminifu Bwana.
Kila siku, kila saa,
Kila kila saa,
yeah. Kila siku, kila saa,
kila saa,
mwaminifu
mwaminifu
Bwana. Kila siku,
Kila siku, kila saa, mwaminifu
Bwana. Kila siku, kila saa,
Kila kila saa,
mwaminifu
mwaminifu
Bwana. Kila siku, kila saa,
kila saa,
yeah.
Mwaminifu
Bwana. Kila siku, kila saa,
kila saa,
mwaminifu. Kila siku,
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Yeah. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Bwana Yesu, nakushukuru sana. Asante kwa ajili ya Alhamisi nzuri, muda mzuri ambao umetupa kuja mbele zako. Tuko tayari kusikia toka kwako. Roho yako Mtakatifu aliyetufunika, zifunue akili zetu, tuelekeze tupate kuelewa na maandiko katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, muda huu na miili yetu tunaiweka wakfu kwa ajili yako. Vitu vyote Ikiwemo sisi ni watumishi wako na tuko tayari ya Bwana kutumika kwa ajili ya utumishi huu wa neno. Sema na mioyo yetu, zungumza na nafsi zetu, zungumza na fikra zetu, akili zetu, utashi wetu upate kuelewa. Weka wepesi ndani ya mioyo yetu e Bwana. Kila uzito na ugumu na utando ambao umefunika akili zetu, fahamu zetu na miili yetu, tunauondoa kwa jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Tunatamka roho ya wepesi, na katika jina la Yesu Kristo akili yetu ikawe nyepesi kwa damu na jina la Yesu Kristo. Imani yetu e Bwana uinue katika jina na damu ya Yesu Kristo. Tutumike sawasawa na uradhi wa mapenzi yako kwa kiwango ambacho umekusudia. Kwa jina na damu ya Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Asante watu, please. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Alhamisi hii, nafasi ambayo umetupa tena ya kuwa na muda wa pamoja wa kujifunza neno lake. Na namwamini Mungu kutuhudumia leo kwa viwango vya tofauti. Amen. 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 Na nataka tuzungumze kidogo kwa habari ya nafasi ambayo Mungu ametupa na uhusiano ambao tunao na malaika, na tutaanzia pale Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10, moja mstari ambao tulisoma kwenye siku 21 ambazo tumekuwa nazo za kufunga na kuomba, kusomea Danieli sura ya 10, na nitaanzia pale alafu nizungumze mambo kadhaa. Jambo kubwa ambalo nataka tuone au kichwa cha somo ambacho nataka tutembee nacho leo kinasema malaika, malaika roho watumikao kuhudumu watakatifu. Malaika roho watumikao kuhudumu watakatifu. Kwa hiyo tunataka kuangalia uhusiano wa nafasi ambayo Mungu ametupa na malaika katika kutuhudumia. Malaika roho watumikao kuhudumu watakatifu. Tutaangalia Danieli sura ya 10 mstari wa 21, alafu na Waebrania ile sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Danieli sura ya 10 natafuta mstari wa 21, alafu Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13 na ule mstari wa 14. Danieli sura ya 10 mstari ule wa 21 ambao ninautafuta unasema, lakini nitakwambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli. Lakini nitakwambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Wala hapana anisaidiaye juu ya hayo ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Kumbuka hapa Gabriel alikuwa anaongea na Danieli. Huyu ni malaika Gabriel. Unaona hilo ukisoma sura ya 9. Sura ya 9 inatuonyesha mstari wa 21. Sura ya 9 mstari wa 20, 21. Lakini ule mstari wa 21 wanasema, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, yule mtu au mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Mtu yule Gabrieli. Kwa hiyo mwendelezo wa habari hii ambayo inaenda mpaka sura ya 10 ambapo unaona Danieli akipokea majibu ya maombi yake, aliyekuwa anazungumza ni Gabrieli, malaika Gabrieli, mmoja wa malaika wakuu. Na unajua kulikuwa kuna malaika wakuu watatu. Gabrieli ambaye ni malaika wa taarifa, malaika wa taarifa au mtumwa. Alafu Mikaeli ambaye ni malaika wa vita au malaika mkuu wa vita. Alafu tulikuwa tuna malaika mkuu wa tatu aliyeasi ambaye ni Lucifer. Lucifer. Kwa hiyo Lucifer alikuwa ni malaika wa sifa. Alikuwa ni malaika wa sifa ambaye alikuwa anahusika na utawala wa dunia ambayo Mungu alikuwa ameumba kipindi kile, Na kuchukua sifa kwa viumbe vyote walioko duniani na kupeleka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Malaika Lucifer, mmoja wa malaika wakuu, akaasi. Biblia inasema akatupwa hata nchi, na huyo ndio shetani ambaye tunamuita sasa hivi, na nafasi yake kusoma maandiko kwa kiasi kikubwa amepewa mwanadamu. Kwa hiyo unaona Gabriel akimtokea Daniel na Mikaeli malaika mkuu akija kumsaidia Danieli. Lakini maneno ya malaika Gabrieli kwa Danieli, ule mstari wa 21 sura ya 10, anasema hakuna wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Kwa hiyo mkuu wenu alikuwa anaambiwa Danieli na wenzake. Kwa hiyo Mikaeli, Gabrieli anasema ni mkuu wa akina Danieli, mkuu wa akina Danieli, yani ni mkuu wa wanadamu. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza kwa siku kadhaa wenye nguvu wa maeneo, na tumeangalia kwenye zile siku 21 wenye nguvu wa maeneo mbalimbali, tukijifunza na namna ambavyo ili tuweze kutawala, ili tuweze kumiliki, ili tuweze kuongezeka, tunatakiwa kuwashinda hao wenye nguvu wa maeneo. Na hao wenye nguvu wa maeneo wana mkuu juu yao. Mkuu juu yao tulianza kujifunza tulivyokuwa tunaongea, tulimuita ni mkuu wa ulimwengu, na ndivyo Biblia inavyomuita, ni mkuu wa ulimwengu, mkuu wa ulimwengu. Kwa hiyo Ibilisi ana wakuu, na kama Ibilisi ana wakuu, kumbuka hamna jambo ambalo Ibilisi analifanya la kwake mwenyewe. Karibu vitu vyote, kama si vitu vyote ambavyo Ibilisi anafanya ni vya kuiga, ni vile vitu ambavyo aliviona kwenye ufalme wa nuru, sasa anavifanya kwenye ufalme wa giza. Kwa hiyo, kwa sababu kwenye ufalme wa nuru kuna wakuu, naye amechukua mfumo huo huo, anatengeneza wakuu au wenye nguvu katika ufalme wake. Huu mstari unatuonyesha kumbe na sisi ambao ndio wenye huu mfumo tuna wakuu. Na mmoja wa hao wakuu Gabrieli anatuambia ni Mikaeli, malaika wa vita, naye ni mkuu upande wetu. Kwa hiyo kumbe sisi tuna wakuu kwenye huu ulimwengu. Nataka uone hilo ya kwamba popote ambapo tumejifunza kuna mwenye nguvu wa giza, sisi pia kwa nafasi ambayo tunayo katika ulimwengu wa roho, Mungu anatupa kuwa wafalme na watawala, lakini tuna wakuu katika ulimwengu wa nuru ambao kama tukishindwa jambo lolote wako tayari kutusaidia. Mungu amewafanya, amewaumba kwa ajili ya kutusaidia hata kabla mbingu hazijaingilia, na wanafanya kazi kwa mfumo wetu wa kibinadamu kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona Mikaeli akiitwa mmoja wa wakuu, mkuu wa wanadamu, wa kwangu mimi na wewe. Nataka uone hiyo fikra ya kwamba malaika kumbe wamewekwa, akiwemo Mikaeli malaika mkuu, kutumika kwa ajili ya wanadamu na kwa mfumo wa kibinadamu, yani wako tayari kutusaidia. Kusoma ile Waebrania sura ya kwanza ambayo tumesoma, ambayo nilisema tusome tena pale, najua nimeshaisoma mara kadhaa, lakini Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13 na mstari wa 14, Biblia inasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Alafu mstari wa 14 anasema, je, hao wote, yani malaika, hao wote, yani malaika. Maana mstari wa 13 anasema, je, yuko malaika? Kwa hiyo hapa anazungumzia malaika. Je, hao wote au hao malaika wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu? Kwa hiyo kumbe malaika wote ni roho, Biblia inasema hapa, watumikao, ambao wanatumwa kuwatumikia, kuwahudumia watakao urithi wokovu. Kwa hiyo malaika ni roho watumikao kuhudumu, wakituhudumia tutakao urithi wokovu ambao ni watakatifu. Kumbuka malaika hawaokoki. Wokovu umetengenezwa kwa ajili ya wanadamu. Mwanadamu ndiye ambaye Mungu alikuja kumtafuta na kumwokoa, na huyo ndio mrithi wa wokovu. Kwa hiyo wanadamu sisi ndio warithi wa wokovu, na Biblia hapa inasema hawa malaika wapo ili kutuhudumu, ili kututumikia. Nachotaka uone hapa ni kwamba watu wengi sana tunawaona malaika au tunafikiri malaika kama viumbe ambao ni wa juu sana kuliko sisi, kama viumbe ambao ni watakatifu sana kuliko sisi, na kwa sababu hiyo tunakosa ile fursa ambayo Mungu ametuwekea ya kutumikiwa au ya kuhudumiwa na malaika. Kwa hiyo nachotaka leo uchukue ni kwamba malaika wamewekwa ili kukuhudumu, wamewekwa ili kukutumikia. Kama vile ambavyo upande wa giza wana wakuu wanaowasaidia, sisi na sisi tukizidiwa, wakuu ambao tumewekewa ngazi mojawapo ni malaika. Kwa hiyo tunatakiwa kuwaona kama watu wa kutuhudumia, watu ambao wamewekwa ili kutusaidia kuwa na maisha ya kiushindi hapa duniani. Utaniuliza kwa nini unasema watu na wakati hapa Waebrania amesema roho. Kwenye Danieli ile sura ya 9 nimekusomea mstari wa 21, anasema na mtu yule Gabrieli, mtu yule Gabrieli. Hamsemi kama malaika, anasema mtu yule Gabrieli. Kwa hiyo nitakueleza baadaye kidogo kwenye mambo ambayo naenda kuongea. Nataka pia na wewe utoe hiyo gap, uondoe hiyo tofauti ya kuona malaika kama vile Mungu, ya kuona malaika kama viumbe wa mbinguni. Na kwa sababu tunaona tu kama ni viumbe wa mbinguni, tumeweka gap, tumeweka ombwe kubwa sana kati yetu na wao, kiasi kwamba hata pale ambapo tunahitaji msaada wao au ambapo wanajidhihirisha ili kutusaidia, hatuoni huo msaada au hatuutumii. Leo utoke na hiki kwamba malaika wamewekwa, wapo na wameumbwa na wamekusudiwa kukuhudumu, kukutumikia. Hicho ndio nafasi ambayo Mungu amewapa. Lile neno kwenye Waebrania wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 14, nilikuwa najaribu kufuatilia hili neno, malaika wote ni roho watumikao, wakitumwa kuhudumu, watumikao kuhudumu. Neno la Kiingereza limetumika pale ni minister, wapo ili kutuhudumu. Lile neno ukilifuatilia ni neno linaitwa diakonia, ambalo neno la Kiingereza mojawapo ambalo limetokana na ile neno ni neno deacon. Na neno deacon kwa Kiswahili cha kwetu ambacho tumekizoea ni shemasi, shemasi. Kwa hiyo unaona kazi ya malaika mojawapo tungeweza kusema ni kama kazi ya shemasi, ni kama kazi ya shemasi. Shemasi ni mhudumu ambaye yupo ili kutuhudumia sisi tulio wa kiroho kwa mambo ya kiroho na ya kimwili. Ni mwanadamu kama sisi, amepewa nafasi ya kutuhudumia chini ya mchungaji au kasisi, juu ya mwinjilisti, lakini amepewa kutuhudumia kwa mambo ya kiroho na ya kimwili. Ni deacon, ni shemasi. Kwa hiyo ningeweza kusema malaika wamepewa kazi ile ile. Viumbe wa rohoni wanaweza kuwa mwilini wakatuhudumia mambo yetu ya mwilini na ya kiroho kwa nafasi yetu kama wanadamu, sawasawa na Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa mambo saba ambayo yanafanya au yanawaweka malaika kwenye ngazi moja, ninaweza kusema kwenye ngazi moja na sisi wanadamu. Nataka nikuonyeshe mambo saba ambayo yanaweka malaika kwenye ngazi moja na sisi ili kututumikia. Naita ngazi moja kwa sababu ili tuondoe hiyo gap, ili tuondoe ile fikra yako ya kuona kama vile malaika ni viumbe wa juu sana kuliko wewe. Biblia inanionyesha kwamba malaika ni viumbe sawasawa na wewe, wanaweza wakatumika kwa faida yako kibinadamu sawasawa na wewe ulivyo, na kimsingi kwa wewe kuwa na nafasi bora katika ufalme wa Mungu kama vile ambavyo Mungu amekusudia. Unahitaji malaika wa kutumikia. Mambo saba ya mlingano ambao unayaona Biblia inataka tuone ya kwamba sisi tuko kwenye ngazi ile ile na malaika, na kwa hiyo wanaweza kutuhudumu, wanaweza kututumikia sawa sawa na Biblia ambavyo inasema. Jambo la kwanza ambalo unaliona kwenye Biblia, unaona Biblia ikiwataja kuwa malaika ni roho. Malaika ni roho. Kama ni roho, tafsiri nyepesi ni kwamba hawaonekani kwa macho haya ya mwilini, hawaonekani kwa wasio na macho ya rohoni. Kwa hiyo wana miili ya rohoni, labda tunaweza tukaongea malaika ni roho, na kama ni roho hawaonekani kwa watu wasio na macho ya rohoni. Kwa macho ya damu na nyama unaweza usiwaone kwa sababu ni roho, lakini Biblia inanionyesha ya kwamba hata viumbe vya rohoni vina miili.
Hata viumbe vya rohoni vina miili. Kwa hiyo kumbe kwa malaika kuwa roho, wana maumbo au miili ya rohoni ambayo macho ya kawaida hayawezi kuyaona. Na ni vile vile sisi pia ambavyo tumeumbwa. Mwanadamu yeyote kabla hajawa na mwili ni roho kabla hajawa mwili. Kwa hiyo wewe ni roho kama malaika walivyo roho kabla haujawa mwili. Na kama malaika walivyo na umilele, Mungu amefanya pia sisi tuwe wa umilele kupitia roho. Ndio maana baada ya kufa mwili huu, unaporudi kwenye mavumbi, roho zetu hazifi, zenyewe zinaishi milele, zikisubiri hukumu ya haki au hukumu ya mateso, zinaishi milele. Kwa hiyo tumepewa ukiroho ule ule sawasawa na malaika walivyo wa kiroho. Ukisoma Waebrania ile sura ya kwanza ambayo tumesoma mstari wa 7, ambao ni sawasawa na Zaburi ya 104 mstari wa 4. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 7 ni sawasawa na Zaburi ya 104 mstari wa 4, inasema, na kwa habari ya malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Lile neno pepo ni roho, afanyaye malaika zake kuwa roho. Neno la Kiebrania ambalo limetafsiriwa kuwa roho ni neno ambalo unaweza kuliita upepo, ruach. Kwa hiyo anawafanya malaika zake kuwa roho, roho, na sisi wanadamu kuwa miali ya moto. Kwa hiyo unaona hapa Biblia inatuambia kwamba malaika ni roho. Lakini ukisoma Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8, moja ya maeneo kwenye Biblia ambayo inatuonyesha sisi pia kabla hatujawa na miili tupo ni wa milele. Kwa sababu Warumi sura ya 8 mstari kuanzia wa 29 inasema tulichaguliwa toka asili. Ni moja ya maeneo kati ya maeneo mengi kwenye Biblia. Warumi sura ya 8 mstari wa 29 anasema, maana wale waliowajua tangu asili, yani wale ambao Yesu aliwajua tangu asili, tangu asili, maana yake kabla ya kuwepo misingi ya dunia. Anasema aliwachagua tangu asili, toka huko mwanzo, kabla hii dunia haijakuwepo, wewe ulikuwepo. Na Mungu alikuchagua huko toka asili, ndivyo maandiko yanavyosema. Alafu akakuchagua ili ufananishwe na mfano wa mwana wake, yani na mfano wa Yesu, mfano wa Mungu. Kwa hiyo kumbe ule uumbaji wa Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, ambapo anasema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano, kumbe tulikuwa tunatengenezewa umbo, roho ilikuwepo tayari. Tulikuwa tunaitwa ili tufananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Alafu anasema na wale aliowachagua tangu asili hawa akawaita. Maana yake ndivyo tulivyozaliwa, tuliitwa kutoka kwenye asili tukapewa miili Na Biblia inasema na wale waliowaita hawa akawahesabia haki, maana yake ndio kuokoka, kuzaliwa mara ya pili. Na wale waliohesabia haki hao akawafanya wafahamike, akawatukuza. Kwa hiyo kabla hatujawa miili, sisi ni roho, wewe ni roho. Kama vile malaika wanavyobaki kuwa roho, wewe ni roho. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 inatuonyesha wazi mstari wa 44 na kuendelea. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44 na kuendelea inatuonyesha kwamba kama uko mwili wa hapa duniani, mwili huu wa asili, uko mwili wa rohoni pia, ndivyo anavyosema. Kwa hiyo kama uko mwili wa duniani, uko mwili wa rohoni pia. Maana yake ni kwamba pia roho ina mwili wa rohoni. Soma ile sura ya 15 wa Korintho wa kwanza 44 na kuendelea mpaka mstari wa 50 na kitu kule 54, Biblia inatueleza wazi na inasema wazi ya kwamba kule mwisho utakapofika sisi tutabadilishwa. Hii miili ya asili itakufa na tutapewa miili ya rohoni. Kwa hiyo kumbe mwili wa rohoni ni halisi kuliko hata huu wa mwilini ambao tunao. Actually wa kudumu kuliko huu wa mwilini. Mwili usiokuwa na uharibifu. Utakumbuka Kristo Yesu alivyofufuka akapaa mbinguni, alipaa wakimuona katika mwili. Kwa hiyo alikuwa na mwili usio na uharibifu. Nachotaka uone ni kwamba ile ya kwamba malaika ni watu wa rohoni au ni viumbe wa rohoni isikutengenezee gap, isikutengenezee kuona ya kwamba una tofauti na wao, kwa sababu na wewe kabla hujawa wa mwilini ni wa rohoni kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amechagua ya kwamba tuiumbe hii dunia na tuitawale hii dunia kwa kuwa na miili hii, lakini asili yetu Sisi ni wa rohoni. Ndio maana pia unaweza ukapotea. Si unaona kuna watu wanapotea hawaonekani. Unapotea hapa hapa duniani. Nini? Unahitaji nguvu. Luka sura ya 4, Yesu alipotea katikati ya watu. Sura ya 4 Injili ya Luka mstari wa 28 nafikiri hadi ule wa 30. Mstari wa 28 hadi wa 30. Mstari wa 30 Biblia inasema Yesu akapita katikati yao akatoweka, akaondoka. Sasa unaweza kufikiri ni jambo jepesi, lakini sio jepesi kwa sababu kumbuka wamemshika hekaluni. Wamemshika hekaluni wakiona ni kama anakufuru, wamempeleka kwenye mlima wanataka kumtupa. Wametembea naye toka hekaluni mpaka hapo kwenye huo mlima ili wamdondoshe chini wamtupe afe. Wanaye. Lakini Biblia inasema alipofika pale, wamemfika kwenye hicho kilele wanataka kumtupa, akapita katikati yao akaondoka. Haikuwa jambo jepesi, haikuwa jambo la kimwili hivi. Walishtukia hayupo, amepotea. Maana yake alikuwa na mwili, mwanadamu kweli kweli, amezaliwa kwa mwanadamu, lakini akapotea, haonekani katikati yao, akaondoka. Kwa hiyo inawezekana. Na zipo shahidi nyingi kwenye Biblia za watu ambao japokuwa walikuwa na miili lakini hawakuonekana kwa jinsi ya miili kwa sababu fulani fulani. Nachotaka uone ni kwamba wewe ni roho kabla haujawa mwili, na Mungu amekupa nafasi ya kuishi rohoni na mwilini kwa wakati mmoja. Utakumbuka Wafalme wa Pili sura ya 5 habari za Gehazi na Elisha. Wafalme wa Pili sura ya 5 habari za Gehazi na Elisha. Mtumishi wa Elisha Gehazi, baada ya Naamani kuja, amekuja ili aombewe. Alivyoombewa akapona, amekuja na sadaka. Elisha akamwambia, ondoka na sadaka yako, huu sio muda wa kuchukua sadaka. Mtumishi wa Mungu Elisha anaitwa Gehazi akamfuata Naamani ili kuchukua zile sadaka, kama unakumbuka. Na angalia, akarudi akaficha, akaja kwa bwana wake Elisha akifikiri Elisha hajui jambo lililotendeka. Lakini Elisha anamuuliza swali, ule mstari wa 25 na 26, anamwambia Gehazi, je, moyo wangu, roho yangu haikwenda pamoja na wewe? Maana yake wakati Elisha yuko ndani, roho ya Elisha ilienda na Gehazi. Akaona hadi sadaka ambazo Gehazi amepokea kwa Naaman, na akajua kwamba Gehazi amepokea sadaka. Yuko ndani kimwili, roho imetoka imeenda na Gehazi. Mungu anatupa nafasi ya kuishi mwilini na rohoni kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wewe ni roho kama vile malaika walivyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malaika wako tayari kukutumikia. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni wa rohoni kabla hujawa wa mwilini. Haleluya. Sababu ya pili ambayo unaiona isikupe kuona ya kwamba una tofauti kubwa na malaika ni kwamba kwa mapenzi ya Mungu, kama ambavyo nimesema, sababu ya pili nimeandika, kwa mapenzi ya Mungu unaweza kuonekana. Wewe ni wa rohoni na malaika ni wa rohoni, na kwa mapenzi ya Mungu malaika wanaweza kuonekana. Mungu anapoamua kudhihirishia, unaweza kuwaona malaika. Unaweza kuwaona malaika katika mwili. Katika mwili. Kwa mapenzi ya Mungu malaika wanaweza kuonekana. Msomaji wa Biblia, unajua kwenye Hesabu sura ya 22, Hesabu sura ya 22 mstari ule wa 22 na kuendelea, habari za Balaam na Balaki. Na wakati Balaam anakwenda kuwalaani Israeli, unakumbuka punda akawa aliyempanda Balak mara tatu anamsonga kwenye ukuta na Balaam anaumia. Baadaye akakasirika akampiga yule punda. Hesabu sura ya 22 kuanzia mstari wa 22, akampiga yule punda. Na maongezi yakaendelea kati ya Balaam na yule punda. Lakini yule punda akamwambia, je, mimi si punda wako? Siku zote si niko na wewe na kubeba, nimeshawahi kufanyia jambo kama hili? Punda akaongea. Na punda aliongea kwa nini? Kwa sababu punda alimuona malaika. Mstari wa 23, yule punda alimuona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake umekwisha kuufuta. Punda akageuka upande. Kwa alikuwa anamwepusha Balaam na kupigwa na upanga wa yule malaika. Mstari wa 33, mstari wa 32, mstari wa 31, ndipo Bwana akafunua macho ya Balaam akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani. 22 hiyo sura Ya 22 Hesabu mstari wa 31, Bwana akafunua macho ya Balaam akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake umekwisha kufutwa, naye akainama kichwa akaanguka kifudifudi. Malaika akaongea na Balaam. Bwana alipofunua macho ya Balaam alimuona malaika. Kwa hiyo kwa mapenzi ya Mungu, Mungu anaweza kukuruhusu kuona malaika. Kwa mapenzi ya Mungu, Mungu aliweza kuruhusu kumuona malaika. Yoshua sura ya 5, unaona jambo hilo hilo pia lilitokea kwa Yoshua sura ya 5 mstari ule wa 13 na kuendelea. Yoshua, Biblia inasema alivua macho yake. Alivyovua macho yake akamuona amiri wa jeshi la Bwana. Huyu alikuwa kwa lugha ya Agano la Kale malaika wa Bwana. Angalia sura ya 5 kitabu cha Yoshua mstari kuanzia ule wa 13. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake na kuangalia, na tazama mtu mume akasimama. Akainua macho yake na kuangalia, na tazama mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akampa Yoshua maelekezo akamwambia, vua viatu vyako. Kwa hiyo kwa mapenzi ya Mungu unaweza ukamuona malaika. Kwa mapenzi ya Mungu unaweza kuona malaika. Wafalme wa Pili pia sura ya 6, Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 13 hadi wa 20, unaliona jambo hilo hilo. Elisha akamwombea mtumishi wake ambaye alikuwa ameanza kusikitika. Anasema kuna adui wamekuja wameuzunguka mlima, na kwa sababu wameuzunguka mlima, anasema tutafanya nini bwana wangu? Wafalme wa Pili sura ya 6 unaweza kuanza mstari wa 13 hadi wa 20, na unaona Elisha akamwombea ya kwamba Mungu amfunue macho yake aone. Na Biblia inasema alivyofunua macho yake akaona ya kwamba kuna farasi wa moto wamezunguka ule mlima na majeshi mengi ya malaika yamezunguka mlima tayari kupigana upande wa Elisha na mtumishi wake. Kikawaida hakuwaona. Alivyotazama nje aliona jeshi la adui tu. Kwa kuombewa ya kwamba Mungu amfunue macho yake, akaona jeshi kubwa limewazunguka, na hao ni malaika walikuwa wamezunguka, ambao walikuwa upande wao, upande wa Elisha na yule mtu wa Bwana. Kwa hiyo inawezekana ukawaona malaika katika miili yao. Biblia inatuambia katika kitabu cha Waebrania ya kwamba tusichoke kuwakaribisha wageni, kwa sababu kwa namna hiyo wengine wamekaribisha malaika. Malaika. Kwa hiyo kumbe malaika wanaweza wakawa katika mwili sawa sawa na binadamu tulivyo, na sisi tusijue ya kwamba ni malaika. Sasa anasema tusiache kukaribisha wageni. Nafikiri sura ya 13 ya kitabu cha Waebrania kama sijakosea. Kwa nini? Kwa sababu kwa namna hiyo wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua. Malaika wana halisi kuliko wanavyofikiri. Wanaweza kuwa kwenye mwili halisi kuliko vile ambavyo unafikiri. Na wakiwa kwenye mwili namna hiyo, usifikiri wamechukua mwili wa binadamu, ni mwili wa rohoni. Na kwa hiyo mwili wa rohoni kumbe unaweza kuwa halisi zaidi ya mwili huu wa mwilini ambavyo unafikiria ulivyo. Malaika wanaweza wakapewa mwili. Yesu alivyovaa huo mwili, akina Tomaso, wanafunzi akina Petro akitaka kumshika tena akakataa, akasema msiniguse kwa sababu bado sijaenda kwa Baba, sijatolewa kuwa dhabihu. Ni mwili kabisa ambao ulikuwa una sura ambayo wanamtambua, wanajua ya kwamba huyu ni Yesu, mwalimu tuliyekuwa naye, mwili kabisa. Kwa hiyo kama Biblia inasema wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua, maana yake ni uhakika ya kwamba malaika pia wanaweza kuwa katika mwili kama miili tulionayo na wakatutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ile sura ya 9 ya kitabu cha Danieli mstari wa 21 niliyokusomea, anasema mtu yule Gabrieli, mtu kabisa Gabrieli mwenye mwili kama aliyokuwa nao Danieli, akamwona ni mtu. Gabrieli alimtokea akamweleza. Kwa hiyo malaika japokuwa viumbe wa rohoni, wana miili ya rohoni, wanaweza wakaitumia kujidhihirisha kwetu, na kwa mapenzi ya Mungu Mungu anaweza akaamua kufunua macho yetu tukaona kwenye macho haya ya damu na nyama, na tukawaona malaika na tukatambua ya kwamba hawa ni malaika. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18, sura ya 19, Ibrahimu aliwaona akatambua, akawapa na chakula wakala. Wanadamu katika mwili kama wa kibinadamu, na wamekaa wameongea na Ibrahimu, wamewapa maji, wamenawa miguu malaika. Wakaenda wakaipiga Sodoma sura ya 19, lakini malaika kabisa kwenye mwili perfect, mwili kabisa kama wa mwanadamu, hakuna kasoro, hakuna tofauti, unaweza usitofautishe malaika kwenye mwili wa binadamu kabisa. Kwa hiyo inawezekana kabisa malaika wakaja kukutumikia kwa jinsi ya mwili. Ondoa fikra ya kwamba ni viumbe fulani. Unajua tunaangalia picha wakati mwingine tunafikiri watakuja kwa sura fulani ambayo ni ya kutisha na nini. Kwa hiyo tunajifungia kuona tukisaidiwa, lakini malaika ni roho kama wewe ulivyo roho. Wanaweza kuwa katika mwili na mwili wa rohoni kama Wakorintho wa kwanza 15 inavyotuambia, na kama vile ambavyo imedhihirika mara nyingi kwenye maandiko, na wakaonekana. Kwa hiyo pia wanaweza kukusaidia. Mara nyingi umesikia watu wakisema mtu ametokea labda akamsaidia na hamuoni tena, hamuoni tena. Na inaweza ikawa ni malaika wamekuja kukusaidia, inaweza ikawa ni malaika wamekuja kutoka kwenye shida fulani, inaweza ikawa ni malaika wamekuja kufanya jambo fulani na wewe usijue ya kwamba ni malaika. Ukisukumwa kufanya jambo, lifanye mara moja, lifanye kwa wakati, kwa sababu wakati mwingine unaweza usiwaone tena, unaweza usiwaone tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisukumwa fanya jambo. Nasikia mfano mmoja ndani. Kuna kipindi mtu mmoja akaniomba msaada. Akaniomba msaada. Sikumbuki ilikuwa ni wapi na sikumbuki nilikuwa na nani, labda mke wangu au mtu mwingine, lakini sikumbuki. Lakini nikakutana na mtu kijana akaomba msaada, sikumbuki aliomba nini, labda nauli au kitu fulani. Akaomba unisaidie. Alafu nikamchukulia kama mtu mwingine, yani kama vile vijana tu hawa wanazingua, yani mtu anakuwa anazingua. Lakini hatua tatu mbele nikasikia msukumo sana ndani yangu ya kwamba kwa nini usimsaidie, msaidie tu, msaidie. Kwa hiyo nikageuka, nikarudi ili nimuite njoo uchukue, simuoni. Alafu nikamfuatilia hatua kadhaa, namtafuta. Ni hatua kadhaa nimepiga, hata sio mbali. Namtafuta huyu mtu yuko wapi, nimpe, hayupo tena, haonekani. Nikasikia ndani inawezekana ni malaika wa Bwana. Unafanyaje kwenye hali kama hiyo? Naomba toba, inabidi tuombe toba ya kwamba hapa inawezekana kuna jambo lilikuwa liachiliwe, nimepishana nalo. Sisemi mara zote ni hivyo, lakini Roho Mtakatifu akushuhudie ndani. Kwa mara nyingi mtu anakuomba na kweli ni vijana tu wa mtaani unaachana nao, lakini hii ikanigusa ya kwamba kwa nini usimsaidie? Kwa nini umeacha kumsaidia? Pengine ana shida kweli kweli. Nikageuka na ule msukumo wa mpaka kumfuata kumtafuta, baadaye nikaona hili si jambo la kawaida na hayupo tena. Na usifikiri amekuja yuko smart, amevaa vizuri, ni mtu kama wengine wenye shida zozote. Nikasikia ndani yangu inawezekana malaika wa Bwana nimepishana naye. Kwa hiyo Biblia inavyosema msiache kuwakaribisha. Wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua, hivyo ndivyo Mungu anavyotenda kazi. Kwa hiyo hakikisha muda wote mwaka huu umekuwa wazi, moyo wako uko wazi kuona na kusikia kutoka kwa Bwana na kufanya sawasawa na Mungu anavyokuelekeza, kwa sababu malaika wako ili kutusaidia. Sababu ya tatu ambayo unaiona kwa nini hautakiwi kuweka tofauti kati yako na malaika, kwa sababu Mungu amekupa ili wakutumikie. Kumbuka ninachosisitiza, hawatakuhudumu, hawatakutumikia kama ukiwaona ni viumbe tofauti na wewe. Nimekwambia lile neno pale kwenye Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14 linasema ni roho watumikao, ni neno shemasi, diakonia. Wakatoliki nafikiri wana kitu wanaita diakonia, sijui huwa ni nini, sijafuatilia vizuri, lakini kitu kinakuja ndani yangu ni kama kuna kitu wanasemaga diakonia, mdiakonia, sijui huwa ni nini, lakini ni neno diakonos au deacon la Kiingereza ambalo ni shemasi Kiswahili limetokana. Sasa shemasi ukimuona kama ni mtu tofauti na wewe hata kusaidia, lazima awe ni mtu sawa na wewe. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo nakupa uone ya kwamba malaika Mungu amewaweka sawa na wewe kuwa watu wa kukuhudumia ili upate hiyo faida ya kukuhudumia. Sababu ya tatu ni kwa sababu malaika pia humwabudu Mungu kwa njia ya Yesu kama sisi tunavyofanya. Sisi tunamwabudu Mungu kwa njia ya Yesu. Malaika pia wanamwabudu Mungu kwa njia ya Yesu. Kwa hiyo kama wanamwabudu Mungu kwa njia ya Yesu, hao ni ndugu zako, hao ni watu wa kukusaidia. Ndio maana Daniel akasema mtu yule Gabrieli ni mtu kama mimi Danieli. Kwa nini? Kwa sababu nao wana kiu ya kumwabudu Bwana kama sisi ambavyo tuna kiu ya kumwabudu Mungu kupitia Yesu. Unaona hiyo kwenye Waebrania sura ya kwanza mstari wa 6. Haraka ile kwa Waebrania sura ya kwanza mstari wa 6, unaona jambo hilo. Biblia inasema malaika nao wanamwabudu Mungu kupitia Yesu, kwa sababu sura ya kwanza mstari wa 6 waraka kwa Waebrania inasema hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, yani Yesu, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Anavyomleta mzaliwa wa kwanza, yani Mungu anavyokuja katika mwili ambaye ni Yesu Kristo, Biblia inasema moja la agizo ambalo wamepewa, asema wamsujudu malaika wote wa Mungu. Kwa hiyo malaika wote wamsujudu Yesu. Kila malaika ni malaika wa Mungu na ndiye aliyetuumba. Wote wamsujudu Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Sisi ndivyo tunavyotakiwa pia kumsujudu Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Angalia Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 10, Biblia inatuambiaje? Biblia inasema nami nikaanguka mbele ya miguu yake. Huyu ni Yohana. Yohana anaeleza moja ya vitu ambavyo vilimkuta kule mbinguni kwa malaika, na wakiwemo hawa wenye uhai wanne ambao ni malaika wenye uhai wanne. Anaeleza, anasema akaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Alafu huyu malaika akamwambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako. Mjoli maana yake ni mtumishi. Mimi ni mtumishi wako. Malaika anamwambia Yohana, usinisujudie, mimi ni mtumishi wako. Alafu angalia, na wandugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo kila aliyeokoka, malaika huyu tena mwenye uhai kati ya wale wenye uhai wanne anashuhudia ni mtumishi wa Yohana na kila mtu ambaye ana ushuhuda wa Yesu. Alafu anatoa agizo, anasema msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Kwa hiyo malaika pia wanamshuhudia Mungu, wanamsujudia Mungu kupitia Yesu. Sura 22 mstari wa 9, Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 9, agizo hilo hilo unaona tena likitokea. Agizo hilo hilo likitokea 22, Ufunuo wa Yohana ule mstari wa 9. Biblia inasema namna hiyo hiyo, inasema naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii. Hapa anasisitiza manabii. Kumbuka kule anasema ndugu zako wenye ushuhuda wa Yesu. Hapa anasema na ndugu zako manabii, anasema na ndugu zako manabii na wale walioshika maneno ya kitabu hiki msujudie Mungu. Kwa hiyo unaona malaika wana kiu ile ile, wana kiu ile ile ya kumsujudia Mungu kama ilivyoagizwa Waebrania 1:6 na Ufunuo hizi 19:10 na 22:9. Kama sisi tunavyomwabudu Mungu kwa njia ya Kristo, nao wanamwabudu Bwana. Hawa ni watumishi wetu, ni wahudumu wetu, wakituhudumia mambo ya rohoni na ya mwilini sawa sawa na Mungu apendavyo. Sababu ya nne, unaona malaika ni watumishi wajoli wako. Biblia imesema malaika mwenyewe anashuhudia, mimi ni mjoli, mtu niliyoweka kukutumikia, roho niliyoweka kukutumikia. Sababu ya nne ni kwa sababu hutakiwi kuabudu malaika, hutakiwi kuabudu malaika bali Mungu. Hutakiwi kuabudu malaika. Malaika wangekuwa na ngazi ya juu kuliko sisi, Mungu angeagiza tuwaabudu. Hii ni sababu ya nne. Kama malaika wangekuwa na ngazi ya juu kuliko sisi, Mungu angetuagiza tuwaabudu. Lakini agizo ni moja tu, kumwabudu Mungu kupitia Yesu Kristo tukisaidiwa na Roho Mtakatifu. Wengine wote, wazee 24, wenye uhai wanne, makerubi, maserafi, malaika, hawa ni wajoli, ni watumishi wakitutumikia sisi. Ndivyo Biblia inavyosema. Na kwa hiyo, kwa sababu hatutakiwi kuwaabudu, kuwasujudu, hawa ni roho watendao kazi kwa faida yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Ufunuo 19:10 nimekusomea, malaika alimkatalia Yohana akasema, usiniabudu, usinisujudu mimi, msujudie Mungu.
Ufunuo 22 ambayo nimekupa 9, malaika pia anarudia, anasema mimi ni mjoli wako na manabii, msujudie Bwana. Kwa hiyo kama wangekuwa na ngazi juu yetu wangeruhusu tuwasujudie. Ile kwamba wamekataa ya kwamba tusiwasujudie, maana yake sisi tunafaa kutumikiwa na malaika. Zaburi ile ya 8 mstari kuanzia wa 2 na kuendelea wa 4, mstari wa 4 na kuendelea, unaona swali likiulizwa, mtu ni kitu gani hata umthamini? Ayubu pia aliulizwa swali hilo, alafu anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Biblia ya Kiswahili imesema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Biblia ya Kiingereza imesema lile neno Mungu, Kiswahili kimesema, Kiingereza imesema malaika. Umemfanya mdogo punde than angels, than the angels, kuliko malaika. Kiswahili kimetafsiri nafikiri vizuri, kuliko Mungu. Kwa hiyo nafasi tuliyopewa ni wadogo punde kuliko Mungu, kuliko Mungu. Na hiyo inatupa nafasi ya kutumikiwa na malaika, kwa sababu sisi, Biblia inasema ndinyi miungu na wana wa aliye juu pia. Biblia ndivyo inavyosema. Na unaona hili ya kwamba hatutaki kutumikia, kuabudu malaika kwenye hivyo vitabu viwili nilivyokupa. Lakini angalia Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai sura ya 2 mstari wa 18 ni katazo kabisa ya kwamba tusiwaabudu malaika. Mstari wa Wakolosai wa 2:18 unasema mtu asiwanyang'anye thawabu yenu. Kwa hiyo kumbe kuna thawabu ambayo tunatakiwa kuipata. Na kwa maana ya somo la leo, moja ya thawabu unayotakiwa kuipata ni kutumikiwa na malaika. Kutumikiwa na malaika ni thawabu, ni upendeleo, ni zawadi ya thamani Mungu amekupa ya kwamba wewe ni wa thamani. Kama alikubali kutoa damu yake ya thamani kuliko ulimwengu mzima akakununua, wewe ni wa thamani. Na Mungu kwa sababu ya thamani hiyo anasema angalia usije ukapoteza thawabu uliopewa. Kwa nini? Biblia inatoa hapa vitu ambavyo vinaweza kufanya upoteze hiyo thawabu. Anasema kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu. Mtu asije akasababisha ukapoteza thawabu yako kwa kuiga mtu fulani anavyopenda mwenyewe kunyenyekea kwa mapenzi yake. Maana yake kujifanya chawa. Neno la saizi vijana angesema mtu ameamua kuwa chawa. Usikubali tu kuwa chawa ukamtumikia mtu ukajikuta unamwabudu mtu kuliko Mungu ukapoteza thawabu. Angalia jambo la pili, na kuabudu malaika. Usije ukapoteza thawabu yako kwa sababu umeabudu malaika. Mtume Paulo anaelekeza kwenye Wakolosai wa pili sura ya 2 mstari wa 18, kwa kuabudu malaika, kijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Kwa hiyo kumbe kuabudu malaika kunaweza kukufanya kupoteza thawabu, zawadi, nafasi, thamani ambayo Mungu amekupa. Kama Biblia inaagiza tusiabudu malaika, ni wazi ya kwamba wewe una thamani mbele za Bwana na Mungu amekupa malaika wakutumikie, ni wajoli wako. Malaika wenyewe wanashuhudia ili wakutumikie wewe uliye mrithi wa wokovu. Acha kuona kama kuna tofauti kati yako na malaika na kwamba haustahili kuhudumiwa na malaika, kwa sababu hili neno la Mungu ambalo linatufundisha namna hiyo. Sababu ya tano, ziko saba. Sababu ya tano, unaona sisi na malaika wote tu chini ya amiri mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Sisi na malaika wote tuko chini ya amiri mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kiongozi wetu tunachukua amri moja kutoka kwa amiri mmoja ambaye ni Yesu. Kwa hiyo wewe na malaika Mungu amewapa thamani, tungeweza kusema ile ile, lakini wewe kubwa zaidi, kwa sababu hawa ni roho watumikao kwa ajili yako, wamepewa thamani ili wakutunze. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume unaona moja ya agizo ambalo Mungu aliwapa kina Barnaba na kina Paulo, anawaambia jitunzeni nafsi zenu na lile kundi ambalo Mungu amelinunua kwa thamani. Kwa hiyo kumbe kama wao ni watumishi wakitumika, mashemasi, makasisi, maaskofu wakitumika kwa ajili ya watu, kulikuwa kuna thamani ya kujitunza wao wenyewe kwanza na kundi ambalo Mungu amewapa. Malaika kama vile ambavyo wamepewa nafasi ya kututumikia kwa ngazi kama nilivyokuambia ile ya ushemasi, maana yake wao na sisi tunatakiwa kuwa chini ya mwangalizi mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kama vile wewe unavyomwabudu Yesu, Mungu kwa njia ya Yesu, kama vile wewe ambavyo amiri mkuu wako ni Kristo. Danieli 10:21 amesema huyo malaika Mikaeli mkuu wenu, ambao wote tuko chini ya amiri mmoja ambaye ni Yesu. Ile Yoshua sura ya 5 ambayo tulisoma mstari wa 13 hadi wa 15 unadhihirisha hilo. Unadhihirisha ya kwamba juu yetu sisi na malaika ni Mungu aliye mkuu, ni Mungu aliye mkuu. Kwenye Agano la Kale utagundua Kristo Yesu alikuwa anadhihirishwa kwa maneno kadhaa. Moja, kama malaika wa Mungu. Sehemu yoyote kwenye Agano la Kale ambako unaona limeandikwa malaika wa Mungu, malaika wa Mungu, asilimia kubwa ni Yesu alikuwa anazungumziwa. Sehemu yoyote ambayo kwenye Agano la Kale unaona likiandikwa utukufu wa Mungu, mara nyingi kama sio zote ni Yesu alikuwa anazungumziwa. Kwa hiyo kokote unakoona malaika wa Mungu ama utukufu wa Mungu, mara nyingi ni Yesu alikuwa anazungumziwa. Sasa hapa kwenye Yoshua sura ya 5, angalia jambo lililotokea. Amiri wa jeshi la Bwana anamtokea Yoshua. Yoshua anamuuliza, wewe uko upande wetu au upande wa adui? Na Biblia inasema majibu ambayo amiri alimpa si upande wa yoyote. Akampa majibu, bali nimetumwa na Mungu. Angalia, Yoshua akaanguka akamsujudia kifudifudi. Akaanguka akamsujudia kifudifudi, na yule malaika akampa maelekezo. Yule amiri akampa maelekezo, vua viatu vyako. Tumesoma Ufunuo 19:10, Ufunuo 22:9 ya kwamba malaika hawasujudiwi. Biblia imetukataza. Wakolosai 2:18, Biblia imesema msiabudu malaika. Kwa hiyo kama huyu malaika alikubali Yoshua amsujudie, hakuwa malaika wa kawaida. Huyu alikuwa ni Yesu mwana wa Mungu katika mwili. Ni Mungu katika mwili, akajitokeza kwa Yoshua na akakubali kusujudiwa na Yoshua. Jambo hilo hilo lilitokea kwa Gideoni, akakubali kuchukua sadaka yake. Jambo hilo lilitokea kwa kina Manoa, akakubali kuchukua sadaka. Wote wakamsujudia na wakasema, ole wangu mimi nimemwona Bwana. Na malaika akamwambia, mkewe akamwambia, hatutakufa. Kama Mungu amechagua hivi, amepokea na sadaka yetu, hatutakufa. Zote unaona ni malaika wa Mungu alitokea. Sisi tunamsujudia Mungu kama vile malaika wanavyomsujudia Mungu. Ufunuo ile 19 tumesoma mstari wa 10, anasema mimi ni mjoli wako, mimi na mimi namsujudia Bwana. Kwa hiyo msujudieni Mungu peke yake. Kwa hiyo sisi wote tuko chini ya amiri mmoja. Ukisoma Yuda sura ya kwanza mstari wa 9, waraka kwa Yuda sura ya kwanza mstari wa 9, utakutana na habari ya Mikaeli na Shetani wakipambana kwa habari ya mwili wa Musa. Na unaona Mikaeli naye akijitiisha chini ya mamlaka ya Yesu Kristo, kwa sababu anamkemea akimwambia Mungu na akukemee. Yoshua, ile kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 9, unaona Mikaeli, Biblia inasema lakini Mikaeli malaika mkuu, Mikaeli aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, alishindana akahojiana naye kwa habari ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee. Maana yake anajitiisha chini ya mamlaka ya Yesu. Neno Bwana pale ni Jehova, yani Yesu au Mungu katika mwili. Yesu, Bwana na akukemee. Anajitiisha kwa mamlaka ya Mungu. Ni nani? Mikaeli malaika mkuu. Ni neno hilo hilo leo tunatumia tukitoa mapepo, tukiombea watu ili wafunguliwe, tunasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana mtoke mtu huyu. Sisi pia tunajitiisha kwa mamlaka ya Yesu. Mikaeli pia aliyakemea kama sisi tunavyokemea, Bwana na akukemee. Kwa hiyo huyo ni mwenzako. Haleluya, haleluya. Yuko tayari kukutumikia kwa sababu anaitika kwenye mamlaka ile ile moja. Zekaria sura ya 3, Zakaria sura ya 3 mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Ukipata muda soma mistari yote, lakini unaona pia jambo lilitokea. Malaika Mikaeli akatokea kwa Yoshua kuhani mkuu na shetani naye akiwepo. Unaona Biblia ikisema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani amesimama mkono wa kuume ili kushindana naye. Kwa hiyo upande mmoja kuna malaika wa Bwana, sio malaika wa Mungu. Kumbuka Popote palipoandikwa malaika wa Mungu, most likely ni Yesu Kristo. Hapa anasema malaika wa Bwana. Kwa hiyo huyu ni malaika sawa na malaika wengine, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee. Maana Yesu mwana anazungumza kwa nafsi yake, akizungumza kwa habari ya Mungu Baba. Na alafu anasema Bwana na ukemee shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Mstari wa 3, basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu, naye alikuwa amesimama mbele ya malaika. Na huyo akajibu akawaambia, yani huyo wale waliosimama mbele yake, akisema, mvueni nguo hizo zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nimekuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampigie kilemba kizuri kichwani. Huyo ni Yesu anaongea. Mstari wa 6, kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana, ule mstari wa 7, Bwana wa majeshi asema hivi. Kwa hiyo unajua huyo ni Mikaeli, kwa sababu analifaa Bwana wa majeshi. Kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo nitakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati ya hao wasimamao karibu. Sikiliza sasa, e Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketio mbele yake, maana hao ni watu walio ishara. Na maneno mengine yanaendelea. Unaona malaika akimhubiria Yoshua kuhani mkuu, anampa kama vile manabii walivyofanya, lisikie neno la Bwana. Ufunuo 19:10, 22:9, malaika anashuhudia yeye ni mjoli wetu na manabii. Kwa hiyo anafanya kazi ile ile manabii ambayo wangeweza kufanya. Na hapa point ni kwamba wote sisi na malaika tu chini ya amiri mmoja, yani Yesu Kristo. Kwa hiyo anafaa kuwa mtumishi, kuwa mhudumu wako. Ondoa hiyo tofauti unayoona ya kwamba hustahili kuhubiriwa au kuhudumiwa na malaika. Namba sita, ili kuwa mashujaa wote, yani sisi na malaika, ili kuwa mashujaa wote tunatakiwa kula na kunywa chakula cha mbinguni. Ili kuwa mashujaa wote, yani sisi wanadamu na malaika, ili kuwa mashujaa, ili kuwa na uwezo huu wa kijemedali, wa kijeshi, wa kufanya kazi, wote tunatakiwa kula chakula cha mbinguni, kama vile sisi tunavyotakiwa kula na kunywa mwili na damu ya Yesu ili kuendelea kuwa na nguvu ya ushindi katika roho. Malaika pia wanatakiwa kula chakula cha mbinguni ili kuendelea kuwa na nguvu ya ushindi katika roho. Zaburi ya 78 mstari wa 25. Zaburi ya 78 mstari wa 25. Moja ya shuhuda ambazo tunashuhudiwa ni kwamba Israeli walivyotolewa Misri, Biblia inasema walikula chakula. Tafsiri nyingine cha mbinguni, tafsiri hii cha malaika. Zaburi ya 78 mstari wa 25. 78 Zaburi mstari ule wa 25, Biblia inasema mwanadamu akala chakula cha mashujaa. Biblia ya Kiswahili inasema aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Hii neno chakula cha mashujaa, tafsiri ya Kiingereza inasema alikula chakula cha malaika. Kiswahili kimesema chakula cha mashujaa. Kwa hiyo ili tuwe mashujaa wote tunatakiwa kula chakula cha mbinguni, chakula cha mbinguni. Kiingereza kinasema man did eat angels food. Angels food. He sent them meat to the full. Did eat angel. Angel ni malaika. Mwanadamu akala chakula cha malaika. Chakula cha malaika. Kwa hiyo malaika kumbe wanakula wala chakula wanachotakiwa kula. Na ile Mwanzo sura ya 18 kama nilivyokuambia, sura ya 19 ni ushahidi ya kwamba malaika walikula, kwa sababu walikula Ibrahimu alivyowachinjia mbuzi na akawapa na wakala. Na unajua sura ya 6 ya Injili ya Yohana inatuambia wazi ya kwamba hiki chakula cha mbinguni alikuwa ni Kristo Yesu, alikuwa ni mwili wa Yesu. Injili ile ya Yohana sura ya 6 mstari wa 48 kwenda mpaka mstari wa 50 na kitu, 59 nafikiri hivi, inazungumza kwa uwazi ya kwamba baba zenu zamani walikula mana jangwani wakafa. Maana yake walikula chakula hiki kinachoitwa cha malaika lakini cha duniani, lakini mimi ni chakula cha uzima ambacho ni Yesu, na amlaye anywaye hataona na kiu wala hataona uharibifu. Kwa hiyo pia malaika wanakula chakula hiki. Sasa kama ambavyo tumejifunza ni neno, ni neno.
Kwa hiyo wote ili tuishi, ili sisi tuishi tufanye kazi yetu, tunahitaji neno la Bwana. Ndicho chakula mojawapo tunataka kula. Ndio maana neno la Mungu naliwe kwa wingi ndani yetu. Tunahitaji neno. Bila neno hatuna silaha ya kumshinda Ibilisi. Lililoandikwa ili tuweze kulisema ni silaha kubwa ambayo Yesu alitumia, ni upanga wa Roho ambao Efeso 6 inatuambia ni neno la Bwana. Hicho ni chakula tunahitaji kula ili tuweze kupambana. Unajua wakati fulani wanafunzi wakamwambia Yesu ya kwamba bwana unahitaji kula, sasa una njaa, unahitaji ule. Akamwambia mimi ninacho chakula msichokijua. Nacho ni nini? Ni afanye mapenzi ya Mungu, ambalo ni neno la Mungu. Kumbe neno ni chakula. Zaburi ya 103 mstari wa 20 inasemaje? Zaburi ya 103 mstari wa 20. Angalia, malaika pia wanasema wanatenda wakilisikiliza neno. Tumesoma mara nyingi huu mstari wa Zaburi ya 103 mstari wa 20. Mhimidini Mungu enyi malaika zake, mtendao mkisikiliza. Kwa hiyo kumbe malaika nao anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, malaika enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno. Malaika wanatenda neno. Sisi pia Biblia inasemaje? Hatutakiwi kuwa wasikiaji bali watendaji wa neno ili tuone matokeo. Malaika pia wanatenda neno, mkisikiliza sauti ya neno. Kwa hiyo kumbe malaika pia wanatakiwa kuwa na neno lililoandikwa na neno lililozungumzwa, zote logos na lema, wote wawe na neno na lisemwe. Wanasikia sauti, hiyo sauti inawapa nguvu ya kutenda neno. Isaya 30 nafikiri sijui mstari wa ngapi, labda wa 20, anasemaje? Utaisikia sauti nyuma yako ikikwambia. Kwa hiyo sisi pia hatutakiwi tu kuwa na neno lililoandikwa, tunatakiwa tusikie. Yaani soma neno na usikie likikwambia, likikuelekeza cha kufanya. Hapo ndipo unapokuwa na ushindi. Sisi tunahitaji neno lililoandikwa na tuliseme. Malaika pia wanahitaji neno lililoandikwa ili wafanye mapenzi ya Bwana, halafu uliseme. Ukisema hilo neno, ile sauti ya neno inawafanya watende kazi. Kwa hiyo hawa ni perfect, ni watumishi wetu ambao ni sahihi kabisa. Mungu amewaumba watutumikie kiusahihi kabisa, kwa sababu ndivyo walivyokusudiwa. Haleluya. Mwisho, kwa nini malaika wameumbwa ili wakuhudumu, ili wakutumikie, watumie kama wakuu wa maeneo. Unapopigana vita, unaona vita yako imekuwa ngumu, agiza malaika, agiza malaika wafanye kazi yao. Watafanya kwa usahihi zaidi kuliko pengine ambavyo wewe ungefanya, kwa sababu ni kazi yao. Ndicho Mungu ambacho amewaumbia. Wanafurahi wakiona tunaishi katika utakatifu, katika neno, na tukiwaagiza kwa neno kufanya yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Wao ni furaha yao. Haleluya. Mwisho na saba, malaika wana utashi kama sisi tulivyo na utashi. Unaona, wana utashi kama sisi tulivyo na utashi. Sisemi hizi ni sababu pekee, lakini kwa sasa ni vitu ambavyo Mungu amenisukuma kusema na wewe. Zinaweza zikaweko nyingi, lakini saba, unaona malaika wana utashi kama wewe ulivyo na utashi. Kwa hiyo ni watumishi wako, kwa sababu vile walivyoumbwa kwa utashi ndivyo pia ulivyoumbwa, na wao wanafanya kwa utashi. 15 Injili ya Luka mstari wa 10. Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 10, unaona wanafurahi, malaika wanafurahi, kwa sababu Biblia pale inaniambia ni furaha mbele ya malaika mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu. 15 Injili ya Luka mstari wa 10 anasema, nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya wenye dhambi mmoja atubuye. Kwa hiyo unaona wana utashi, kumbe wanaweza kufurahi. Furaha ni utashi, wanaweza wakafurahi kama wewe unavyoweza kufurahi. Injili ya Marko sura ya 8 mstari wa 38, malaika ni watakatifu kama sisi tulivyo watakatifu, kama Mungu alivyo mtakatifu, nao ni watakatifu. Kwa sababu Injili ya Marko sura ya 8 mstari wa 38 nasema hivyo. Nakumbuka tumezungumza utakatifu kwenye ngazi tatu: neema ya Mungu, kipawa na utashi. Kwa hiyo kumbe utakatifu pia ni utashi, uamuzi wa kwamba unataka kuwa mtakatifu. Sasa Marko 8:38 inasema, maana kila mtu anioneaye haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi.
Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Kumbe malaika wana utashi pia wa kuwa watakatifu. Malaika watakatifu. Unaona jambo jingine hapa ambalo nimejifunza karibuni, ya kwamba kumbe uzinzi ni kitu cha tofauti sana na dhambi nyingine. Unaona pale imetenganishwa. Anasema katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi. Hivi kumbe uzinzi sio dhambi. Hapa anasema katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi. Kwa hiyo kumbe uzinzi umepewa uzito tofauti na dhambi zingine. Nafikiri ni Ezekiel kama sikosei 20 na ngapi, niliona mstari mwingine. Nilipoona mstari huu nikaanza kufuatilia, nikaona mstari mwingine kwenye Ezekiel. Nafikiri Ezekiel ambaye inasema ya kwamba nimekutakasa lakini hautakasiki. Kwa nini? Kwa sababu katika uovu wako mna uasherati. Umesikia hiyo? Yaani Mungu anasema nimekutakasa lakini hautakasiki kwa sababu katika uovu wako mna uasherati. Kwa hiyo kumbe Biblia inaposema ikimbieni zinaa sio jambo dogo. Ni Ezekiel 20:30, 24:13. Ezekiel 24:13 anasema hivi, Ezekiel 24:13 anasema hivi, au tuanze 12. Umejidhoofisha kwa taabu, lakini kutu yake nyingi haikumtoka. Kutu yake haitoki kwa moto. Yaani hiyo kutu haitoki kwa moto. Alafu angalia kutu yenyewe. Anasema katika uchafu wako mna uasherati. Yaani dhambi nyingine imetenganishwa na uasherati. Uasherati unatajwa tofauti. Kule amesema uzinzi. Alafu angalia anasema kwa maana nimekusafisha ila wewe hukusafika. Alafu angalia, sio tu hukusafika, hutasafishwa tena uchafu wako ukutoke tena hata utakapokuwa umeituliza hasira yangu kwako. Anasema mimi Bwana nimenena neno hilo, nalo litakuwa nami nitalifanya. Kwa hiyo katika uchafu wako mna uasherati, kwa maana nimekusafisha ila wewe hukusafika. Yaani kwa sababu kuna uasherati haukusafika, tena hutasafishwa tena uchafu wako ukutoke hata nitakapoituliza hasira yangu kwako. Kwa hiyo kumbe unakumbuka somo ambalo tumekuwa tukijifunza. Kumbe moja ya kitu ambacho kinaleta hatia isiyoondoka kirahisi kwa toba, uasherati. Kwa sababu uasherati umefananishwa na uabudu sanamu. Uabudu sanamu ni uasherati. Ndio maana Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 6:18, ikimbieni zinaa. 10:14 Wakorintho wa kwanza, kimbieni ibada ya sanamu. Ni jambo lile lile. Kwa hiyo uasherati ni ushirika katika ibada ya sanamu. Uzinzi ni ushirika katika ibada ya sanamu. Kila anayefanya uzinzi, anayefanya uasherati ni mwabudu sanamu, na kwa sababu hiyo anakuwa analaana na ghadhabu ya Mungu juu yake. Kwenye mahakama ya mbinguni ana hatia, na Biblia inasema hautaondoka wala hutasafishwa hata nitakapoitimiza ghadhabu yangu. Kwa hiyo kumbe moja ya kitu cha msingi cha dhambi ya uasherati sio tu kutubu usamehewe dhambi, ulipe na fidia. Ulipe na fidia, kwa sababu hata nitakapoitimiza ghadhabu, kinachotuliza ghadhabu ya Mungu ni fidia. Ilipo hiyo fidia. Kwa hiyo si tu ya kwamba unatubu, uvunje na ule mzizi kwa kulipa fidia kwa damu ya Yesu. Ndio maana Wakorintho wa kwanza 6 anasema anayefanya dhambi nyingine zote anafanya nje ya mwili wake, lakini afanyaye zinaa afanya ndani ya mwili wake. Haleluya. Sijui kwa nini nimeenda huko, lakini nataka uone Marko 8:38 anasema malaika watakatifu. Kwa hiyo kumbe kuna malaika watakatifu, ni utashi. Ufunuo 12:4. Ufunuo 12:4 unaona malaika waliamua kwa utashi, waliamua kumwasi Bwana kwa utashi. Ufunuo 12 mstari wa 4 anasema mashetani mkia wake ulikokota theluthi ya malaika mbinguni. Kwa hiyo 1/3 ya malaika waliamua kwa utashi kufuata maamuzi ya shetani. Unayoona wapi? Unaona kwenye Isaya sura ya 14. Isaya sura ya 14 mstari wa 13, nilikusomea kwenye hiyo mfungo wa siku 21. Isaya 14 mstari wa 13, nilikwambia huo mstari nafikiri na wa 14 una nita tano, nita tano, 5 kwa utashi. Labda tusome pale Isaya 14, unaona ni utashi. Na matokeo ya maamuzi haya ya kiutashi, malaika moja ya tatu akakubali kumfuata shetani. Kama vile ambavyo sisi tuna utashi wa kumfuata Mungu au kumwasi Mungu. Mstari wa 13 sura ya 14 Isaya, nawe ulisema moyoni, nitapanda, unaona, mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu, utashi. Nami nitaketi, mara ya tatu utashi. Mara ya nne nitapaa kupita vimo. Mara ya tano nitafanana na aliye juu. Nita ni utashi, maamuzi ambayo ameamua kufanya. Nita ni utashi. Na kwa sababu hiyo akamwasi Bwana. Sasa Ufunuo 12:4 anasema malaika moja ya tatu mbinguni nao wakaamua kumfuata. 12:4 Ufunuo, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Utashi. Kwa hiyo kumbe malaika, nyota za mbinguni, malaika, shetani, malaika alikuwa ana utashi. Utashi. Na kwa hiyo kwa utashi akaamua kumwasi Bwana. Kusoma Biblia nakubaliana na mawazo ya watumishi wenzangu ya kwamba hawa malaika watatu ni kama vile walikuwa wako kwenye utatu mtakatifu. Kwa hiyo Mikaeli ni malaika wa vita ambaye alikuwa responsible au yuko ana responsible nini? Anawajibika kwa Mungu Baba. Huyo ni Mikaeli, ni Mungu wa vita, kwa sababu ndio maana Mungu Baba ni Elishadai, ni Mungu mwenye enzi, Mungu wa hukumu. Alafu Gabrieli ni malaika mkuu anayehusika na Roho Mtakatifu, ndio maana ni wa taarifa, wa kufumbua mafumbo, wa kutupa siri za Bwana, wa taarifa. Alafu Lucifer alikuwa malaika mkuu ambaye anahusika na Yesu, Mungu Mwana. Ndio maana alivyoasi, aliyefaa kuja kutukomboa ni Mungu Mwana, sio Roho Mtakatifu, sio Mungu Baba. Mungu Mwana alilazimika kuja kutukomboa kwa sababu malaika Lucifer alikuwa anahusika, anawajibika kwake katika utendaji kwenye hii dunia. Kwa hiyo Mungu akalazimika kuwa mwili ili aje amshinde huyu malaika ambaye alikuwa amechukua mwili, amnyang'anye mamlaka aliyokuwa amempa, na hivyo akaukomboa ulimwengu. Kwa hiyo unaona hizi sababu saba zikupe sababu na msukumo na ziondoe ile tofauti ambayo ulikuwa unaiona ya kwamba malaika ni viumbe labda wa juu sana kuliko wewe. Tunatakiwa kuwaheshimu kwa sababu kama vile tunavyoheshimu shemasi, kama vile tunavyomheshimu shemasi kama mtumishi, Biblia pia inasema hawa ni roho watumikao wakituhudumia. Kwa hiyo tunawaheshimu kama wahudumu, tunawaheshimu kama walinzi, tunawaheshimu kama watendaji. Mtu yoyote aliye mtendaji asiyeheshimika, ni wazi ya kwamba utendaji wake hautakuwa na manufaa, hautakuwa na faida kwake, hataona raha kufanya. Kwa hiyo nawapa heshima ile ile kama watumishi wengine ambao unatakiwa kuwapa, lakini tukijiacha huru na wazi kuona utumishi wao kwenye maisha yetu. Namna hiyo ndivyo ambavyo tutaona faida yao. Na Mungu atujalie kuona hivyo katika jina la Yesu. Afunue akili zetu zikubali maandiko, zione, na mwaka huu tuanze kuona kazi za malaika zikifanya kazi kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Tuone wakituopoa katika ajali na hatari mbalimbali katika jina la Yesu. Wapo wanafanya kazi, tunajihitaji kujiachia kwao, na hivyo ndivyo tutakavyookoka. Hivyo ndivyo ambavyo tutaona faida ya wao kututumikia. Wanatuokoa kwenye mambo mengi, lakini hatuoni, na kwa sababu hatuoni hatujawapa umuhimu kwenye maisha yetu. Lakini nakwambia mkono wa Bwana ambao haukupungua unatenda kazi kupitia malaika. Ndio waliokuokoa na ile ajali, ndio waliokuokoa na ule ugonjwa, ndio waliokuokoa kila sehemu ambako unaona ni kama umepita ukasema Mungu amenisaidia. Mungu hashuki huku duniani kuja kufanya hiyo kazi. Malaika wanafanya hiyo kazi, na hata sasa wako kazini, hata sasa wako tayari kututumikia, na hiyo tuione iwe halisi kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Nilikwambia kipindi fulani tulipata ajali nikiwa na familia nzima kwenye gari, tunaenda nyumbani na tukaona gari imeacha njia, imehama, imeenda upande wa pili wa barabara. Niliona nagonga miti mingi sana, miti mingi, niko polini nakwepa miti, na usifikiri ni kitu ambacho naona si hivi kabisa, nakwepa na mimi na mwili unaenda, nakwepa miti, nakwepa miti, nakwepa miti.
Mpaka nikaona kama vile nataka kupiga mti fulani mkubwa, kioo cha mbele kimepasuka. Lakini jambo moja, kule kwenye gari watu wote walikuwa wanasema kwa jina la Yesu, Yesu. Wote tulikuwa tunaita Yesu. Wote asante Yesu kwa sababu tulikuwa tumeokoka. Wote tunaita Yesu. Mimi naona lile tukio afu nacheka. Yaani ni kama vile movie. Naona hii kitu gani inatokea? Nacheka. Lakini baadaye nikimsikiliza mtumishi mmoja alikuwa anapenda kutumia maneno, anasema shetani na mama mkwe wake ni waongo. Anayasema kwa Kiingereza, anasema the devil and his mother-in-law are liars. Kwa hiyo na mimi nikasema yale maneno, nikasema shetani na mama mkwe wako nyie ni waongo. Nilivyosema hivyo, ile gari ni kama walikuja watu wameisukuma kutoka kule polini tulikokuwa, ikasukuma kurudi barabarani. Hao ni malaika. Na ilivyosukuma kurudi ile barabarani, nikajua nimeshika breki. Nilivyoshika breki, nimesimama pale pale ambapo ile ajali tuliona imeanza kutokea. Nafikiri hatukusogea hata hatua moja. Pale pale tulipoona ajali imeanza kutokea ndipo gari iliposimama. Maana yake gari haikutoka pale, ni kiini macho kilichotokea. Na hivyo ndio ilikuwa bye bye. Yaani watu mmeondoka, wanasema wewe wamekufa wote, familia nzima wamekufa, watu wanazika vitu vya ajabu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu wako malaika watumikao. Na tukisema neno, wakisikia sauti ya neno, nakwambia ni sekunde umetoka kwenye hiyo ajali. Haleluya. Ni sekunde. Anza kujifunza kuita Yesu, kusema Yesu wangu. Wewe tatizo ukipata ajali unasema mama yangu. Sasa mama yako atakusaidiaje? Anahusika vipi hapa? Mama yangu, baba yangu. Anza kujifunza kusema neno, kusema kwa jina la Yesu. Wewe kokote anza kupractice ili ikitokea chochote iwe rahisi hilo kutoka. Ukisema kwa jina la Yesu, usifikiri Yesu anakuja hapo. Malaika wako kabla yeye hajaja watakuja kukuopoa kwenye huo moto, na utashangaa kwamba hapa nimevukaje. Haleluya. Nikiangalia matukio mengi yametokea, naona ya kwamba kuna watu ambao wameonewa na ibilisi kwa sababu hawajaruhusu kazi ya malaika kufanya yale yaliyofanyika. Sikumbuki kama ni miaka michache au ni baada ya tukio moja lilitokea wakati tunasali kule Kurasini. Askari mmoja mkubwa, nafikiri bodyguard sio IGP kipindi kile, akafa na mkewe na watoto wawili, familia nzima. Wametoka likizo sijui Mwanza, wanakuja wamefika Morogoro, daraja sijui limejaa maji, wakajiona afande na dereva wake, wakaona kama vile wanapita, wakaingia kwenye yale maji, wakafa maji wote. Huwezi kuniambia ni jambo la kawaida. Huwezi kuniambia ni jambo la kawaida. Hilo sio jambo la kawaida. Haiwezekani. Hapo lazima kuna mkono wa shetani. Kabla Yesu hajaja kukusaidia, ukitaja jina lake, malaika watendao kazi kwa kusikiliza neno, ambao wako maelfu huku duniani, maelfu. Sababu Biblia inasema na jeshi la malaika maelfu wako. Ukitamka hilo jina wakisikia, wanajitokeza hapo kufanya kazi yao. Ghafla watakusaidia maeneo ambayo kikawaida usingevuka. Mungu akupe wepesi wa kutaja neno, wa kutaja neno na jina lake kwenye shida na dhoruba unazopitia, na malaika wasikie hilo katika jina la Yesu ili wakusaidie. Haleluya. Haleluya. Msimamo kwa miguu yako tuombe kwa dakika chache. Jumapili tutaombea watu wenye shida mbalimbali. Sasa omba Mungu afungue macho yako. Mungu afungue macho yako uone malaika, uone utendaji kazi yao. Omba Mungu akupe wepesi wa akili yako na fikra yako kukubali ya kwamba malaika ni roho watumikao. Jitamkie, jitamkie, wa appreciate, sema maneno ya kuwatukuza, ya kuwafanya malaika wafahamike na kwamba ni walinzi wako. Omba toba pale ambapo ulikuwa uamini. Shetani anafanya hivyo. Nilikupa ushuhuda kipindi fulani, watu wananyonywa damu, nakwambia. Kwa nini? Wameona watu wakifikiri ni watu na kumbe ni majini, kumbe ni malaika wa giza, na wanafanya vitu vya ajabu. Sisi tunao malaika wa nuru ambao wanaweza kutulinda. Acha au malaika wapambane wenyewe katika ulimwengu wa roho na sisi tuwe salama. Haleluya. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Ninaomba rehema.
Naomba rehema.
Ninaomba toba.
Naomba toba.
Pale ambapo yangu Nafsi yangu,
nafsi
akili yangu imekataa kukubali ya kwamba malaika ni watumishi wangu.
akili yangu imekataa kukubali ya kwamba malaika na watumishi wangu.
Sema naomba rehema, ninaomba toba pale ambapo nimeweka
Naomba rehema, naomba toba pale ambapo nimeweka tofauti kubwa kati yangu na malaika, hata wasiweze kunitumikia.
tofauti kubwa kati yangu na malaika hata wasiweze kunitumikia. Sema naomba rehema, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba rehema, naomba toba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema sasa nimetambua, ninakubali na ninajua ya kwamba malaika ni roho, ni watu watumikao
Sasa nimetambua, ninakubali na ninajua ya kwamba malaika ni roho, ni watu watumikao
ili kunihudumia mimi na familia yangu na ukoo wangu na waumini wenzangu.
ili kunihudumia mimi na familia yangu na ukoo wangu na waumini wenzangu.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninapokea hiyo nafasi, huo ushuhuda, hiyo kazi ya malaika kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninapokea hiyo nafasi, huo ushuhuda, hiyo kazi ya malaika kwenye maisha yangu.
Sema kuanzia sasa najipatanisha na malaika waliotumwa ili kunihudumia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa najipatanisha na malaika waliotumwa ili kunihudumia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kila kiambaza, kila kiambaza, kila ukuta uliowekwa katikati yangu na watoto wangu na familia yangu na malaika wa ukoo wangu wa familia yangu.
Kila kiambaza, kila kiambaza, kila ukuta uliowekwa katikati yangu na watoto wangu na familia yangu na malaika wa ukoo wangu wa familia yangu.
Sema kila ukuta, kila kiambaza kilichowekwa kwenye fikra, mwilini, ninakiondoa, nakiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila ukuta, kila kiambaza kilichowekwa kwenye fikra, mwilini, ndoa, nakiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila madai ya giza yanayozuia nisione kazi na utumishi wa malaika kwenye maisha yangu, ninalipa hayo madai fidia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila madai ya giza yanayozuia nisionekane na utumishi wa malaika kwenye maisha yangu, ninalipa hayo madai fidia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kuanzia sasa, enyi malaika mtendao kazi ili kunihudumia na familia yangu na ukoo wangu na waumini wenzangu, ninawaagiza sasa kwa damu ya Yesu, kwa neno la Yesu, fanyeni kazi upande wangu, tumikeni upande wangu, mkiniokoa na kila ajali na kila dhambi na kila uasi kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, mkinielekeza
Kuanzia sasa, enyi malaika mtendao kazi ili kunihudumia na familia yangu na ukoo wangu na waumini wenzangu, ninawaagiza sasa kwa damu ya Yesu, kwa neno ya Yesu, fanyeni kazi upande wangu, tumikeni upande wangu, uliokoa na kila ajali na kila dhambi na kila uasi, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, mkinielekeza katika kila biashara, katika kila kazi, katika kila huduma inipayo faida, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika kila biashara, katika kila kazi, katika kila huduma inipayo faida, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema enyi malaika mpiganao upande wangu, fanyeni vita na kila adui wa maisha yangu, na kila adui wa huduma yangu, na kila adui wa wito wangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Enyi malaika mpiganao upande wangu, fanyeni vita na kila adui wa maisha yangu, na kila adui wa huduma yangu, na kila adui wa wito wangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema enyi malaika, ondoeni kila zuio, kila jiwe kwenye mlango wangu wa mafanikio, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Enyi malaika, ondoeni kila zuio, kila jiwe kwenye mlango wangu wa mafanikio, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi malaika mletao taarifa, ninawaamuru sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leteni taarifa kwenye maisha yangu, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa kunisemesha kupitia watu, leteni taarifa, leteni taarifa za maisha yangu, za kazi yangu, za biashara yangu, za huduma yangu, za familia yangu.
Enyi malaika mletao taarifa, ninawaamuru sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leteni taarifa kwenye maisha yangu, ndio njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa kunisemesha kupitia watu, leteni taarifa, leteni taarifa za maisha yangu, za kazi yangu, za biashara yangu, za huduma yangu, za familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naamuru nafsi yangu kusikia, kusikia, kukubali itakaposemeshwa
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naamuru nafsi yangu kusikia, kusikia, kukubali itakaposemeshwa na malaika, na malaika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
na malaika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema enyi malaika, kama mlivyosema na Mariamu pale bustanini, pale bustanini, semeni na mimi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Enyi malaika, kama mlivyosema na Mariamu pale bustanini, pale bustanini, semeni na mimi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema fungueni macho yangu, macho yangu nimuone Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ufungueni macho yangu, macho yangu, nimuone Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kujitamkia, endelea kuomba.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, malaika wanaoleta taarifa ninawaruhusu sasa kunifunulia, ninawaruhusu sasa kuleta taarifa, ninawaruhusu sasa kuleta taarifa.
Mandara makuria masaka, katika jina la Yesu.
Na watakapokuja, e Bwana, ninafungua masikio yangu ili kusikia zile taarifa ambazo wamezibeba kuniletea, kama vile walisema na Mariamu, kama vile walisema na Zakaria pale alipokuwa madhabahuni akifukiza uvumba, ndivyo na mimi natamani kusikia malaika wakisema na mimi kuniletea ule ujumbe. Zakaria aliposikia habari za mkewe ilikuwa ni ngumu, lakini malaika walifikisha. Na mimi Bwana ninaondoa kila zuio la ugumu ninaposikia sauti. Yamkini Bwana ulishasema na mimi, lakini nimekuwa mgumu kuelewa, nimekuwa mgumu kusikia. Yamkini umeachilia maarifa, e Bwana, umeachilia malaika waje waambie yanipasayo, lakini nimekuwa mgumu, sikutaka kusikia, sikutaka kuelewa. E Bwana, leo sawa sawa na tulichotamka kuomba akili, akili zetu zilikataa. Hata malaika aliposema nasi tukasema vile alivyosema Mariamu, jambo hili lawezekanaje? Oh, Mariamu alipoendelea kusema hayo, lakini alikubali. Sisi yamkini tumesema halafu hatukukubali. E Bwana, jioni ya leo tunaomba akili zetu zikabadilishwe upya, akili zetu zikatengenezwe. Malaika anaposema nasi, nguvu ya kukubali, ya kukubali na iwe hivyo. E Bwana, maneno ya vinywa vyetu tukiri ya kwamba na iwe hivyo vile malaika alivyosema, na iwe hivyo vile malaika alivyotamka. Katika jina la Yesu tunaruhusu akili zetu zikubali ya kwamba malaika wamewekwa kwa ajili yetu kututumikia. Ni roho zitendazo kazi, ni roho zitumikazo kwa ajili yetu. Tunapoamuru, tunapoliitia jina la Bwana, malaika ndio watendaji wanaotenda ili kutuhudumia kwa damu ya Yesu. Majira mengi kwenye maisha ya kwetu akili zetu zilishindwa kukubali ya kwamba ndivyo ilivyo, na hata mahali pengine hata watoto wetu walipo nimeona malaika, sisi tuliwakemea kwa kujua ya kwamba malaika si watu wanaoweza kuonekana, si watu wanaoweza kusema na sisi, tukajitofautisha kwa madaraja. Lakini leo e Bwana, kwa namna hii uliyosema nasi, e Bwana uturehemu pale tulipojitofautisha. E Bwana uturehemu pale ambapo hatukukubali, akili zetu zilikataa, hatukutumia neno ili malaika watutendee, hatukutumia neno ili malaika wabadilishe ambayo tumetamani abadilike. Bwana, tunaomba rehema na toba, lakini jioni ya leo tunaziambia akili zetu ya kwamba hivi ndivyo ilivyo. Malaika wamewekwa kwa ajili yetu ili watutumikie, ni watenda kazi kwa ajili yetu, wanatenda kwa kusikia neno. Pale tunapo neno linatimilika, kwa sababu malaika ni watendaji. Katika jina la Yesu, akili zetu zilizokataa kwa miaka mingi tunaziruhusu sasa zikae sawa sawa, zikubali ya kwamba ndivyo ilivyo. Akili yangu, akili ya ndugu zangu na waumini wenzangu, hivi ndivyo ilivyo. Malaika wamewekwa kwa ajili yetu. Sasa Bwana, tupe nguvu ya kuwa na hakika ya kwamba tunapoachilia jeshi la malaika sawa sawa na vile Bwana Yesu alivyosema kwa mifano pale Getsemane, pale kwenye bustani alipokuiwa na wale ndugu kushika, akasema mimi nina uwezo wa kuagiza jeshi la malaika. Huo uwezo ameachilia na kwetu, ameachilia na kwetu pale ambapo tunatakiwa kuagiza, wala tusiwe na mashaka, maana jeshi la malaika limewekwa kwa ajili yetu, maana jeshi la malaika limewekwa kututumikia. Akili zetu zisiwe na mashaka, imani zetu zisiwe na mashaka, imani zetu zisiwe na mashaka. Pale unapotakiwa kutenda, unapotakiwa kuagiza, wala tusione shaka mioyoni mwetu. Tunaondoa hiyo roho ya mashaka, tunaondoa hiyo roho ya hofu, tunaondoa hiyo roho ya mashaka, tunaondoa hiyo roho ya hofu. Muda mwingine tumeshindwa kupata msaada, tumeshindwa kupokea mambo yatupasayo kufanya kwa sababu tulikuwa na hofu ya kwamba malaika hawezi kutuletea msaada, malaika hawezi kutuambia yatupasayo. Leo hii Bwana, tumekubali. Tumekubali na familia zetu, tumekubali na watoto wetu, tumekubali na waumini wetu, tunajipigia muhuri ya kwamba ndivyo Ilivyo, malaika watatenda kazi kwa neno, kwa neno. Utakapotamka malaika watatenda, utakapotamka malaika watatenda. Kwenye vita yupo mkuu wa mbele ambaye tumeelekezwa na Gabrieli, ambaye amemwambia Danieli ya kwamba yupo mkuu wa mbele, nasi kwenye kila vita yupo mkuu wa mbele. Kwenye kupokea majibu yupo mkuu, kwenye kila eneo yupo mkuu ambaye ni malaika anayetenda kazi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi malaika mtumikao, tunaomba mtuhudumie, mlisikie kila neno utakayotamka na mkatende, na mkatende, na mkatende. Ile nguvu ambayo imewekwa ndani yenu kwa ajili ya kutumikia, tunairuhusu hiyo nguvu itende kazi kila tunapotamka, itende kazi kila tunapotamka, itende kazi kila tunapotamka. Tunapotamka neno, malaika wakatende, malaika wakatende, malaika wakatende, katika damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Unapotamka neno, malaika wakatende. Tunakubali ya kwamba malaika ni watumishi wetu, ni watumishi wetu, ni watumishi wetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani uliotutesa kwenye hili eneo, umetutesa kwa miaka mingi, hatukujua haya maarifa, lakini leo tunavyoyajua tunakuamuru shetani, ondoka juu ya maisha yetu, ondoka kwenye kazi, ondoka kwenye biashara na kwenye familia, hutatutesa tena, maana tumejua tunalo jeshi la malaika linalotutumikia. Tumejua tunalo jeshi la malaika linalotutumikia. Tunakuamuru shetani na mamlaka yako, wewe uliye baba wa uongo, tunakuamuru, umetushurutisha tutende dhambi, lakini yupo malaika ambaye anatuongoza pamoja na sisi kwenye akili ya kwamba utakatifu ni haki yetu, utakatifu ni haki yetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu sasa tuko tayari, tuko tayari kutumikiwa na malaika, tuko tayari kuwatumia malaika kama watumishi, tuko tayari kuwatumia malaika kama wanajeshi walio kamili. Ile heshima tunayoipa jeshi letu ni heshima itakayoachilia kwao, lakini pia ndivyo itakavyokuwa na uwezo wa kuwatumia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, roho ya hofu na mashaka, roho ya kutokukubali tumeinyamazisha ndani yetu, haitainuka tena, bali roho ya ushujaa kwa ajili ya kutumika, kwa ajili ya kuwatumia malaika itainuka, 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 itatenda kazi, itatenda kazi, itatenda kazi, itatenda kazi. Hatutakuwa na hofu, hatutakuwa na woga, hatutakuwa na wasiwasi, hatutakuwa na mashaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaagiza kila malaika wako mahali kokote waliko, agiza kila malaika wako, chochote ambacho kinatakiwa kuleta na malaika wako kiite, na agiza malaika wakuletee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila baraka ambazo zimeachiwa katika ulimwengu wa roho, neno la Mungu linasema na baraka zote zitafuatana, zitanifuata, zitatufuata tuaminio. Haziwezi kuja namna hii, haziwezi kuja hivi hivi, ni kazi ya malaika. Tunaagiza kila baraka kwa damu ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Malaika walizotumwa kutuletea wazilete katika jina la Yesu, wazilete katika jina la Yesu. Kwenye wito uliotupa, kwenye kazi uliotupa ye Bwana, wako malaika ambao wameitwa kwa ajili ya kusimamia hizo kazi, kwa ajili ya kusimamia hizo biashara, kwa ajili ya kusimamia hilo soko, kwa damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo. Au malaika tunawaamuru kwa damu ya Yesu watutokee, watuelekeze yatupasayo kufanya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu anatufundisha waziwazi kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 2 na sura ya 3, kwa makanisa 7 yaliyokuwepo, kila kanisa ye Bwana lilikuwa na malaika wake, kila Kanisa e Bwana lilikuwa na malaika wake. Kila kanisa katika yale makanisa saba yalikuwa na malaika wake. Ndivyo ilivyo e Bwana, nasi tumejua kama alivyokuwa malaika wa Efeso ndivyo alivyo malaika wetu e Bwana. Yuko malaika wa Kijichi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama lilivyokuwa kanisa la Smirna ndivyo alivyo kwetu e Bwana. Wako malaika ulioagiza kwetu kwenye biashara zetu kwa majina yake. Kama alivyokuwa malaika wa Pergamo ndivyo alivyo malaika wa wilaya zetu, wa mikoa yetu, wa madhehebu yetu. Kama alivyokuwa malaika wa Tiatira ndivyo alivyo malaika kwa majina yetu, kwa huduma zetu. Kama alivyo malaika wa Sardi ndivyo alivyo malaika kwetu, kwa makanisa yetu, kwa ujumbe wetu. Kama alivyokuwa malaika aliyekuwa anahusika na kanisa la Filadelfia ndivyo alivyo malaika kwetu katika jina la Yesu. Kama alivyokuwa malaika kwa kanisa la Laodikia ndivyo alivyo malaika kwetu. Kwenye wito wetu na shughuli zetu mbalimbali umeweka malaika wasimamizi katika jina la Yesu. Kwenye shule tunazofundisha, kwenye shule tunazosoma, kwenye vyuo tunavyosoma, biashara tunazofanya, makanisa tunayosali, wako malaika umewaweka. Mitaa tunayoishi, wako malaika umewaweka. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tunaagiza hao malaika wajitokeze na kutumikia mitaa yetu, wajitokeze na kutumikia mataa yetu. Mungu, kwa damu ya Yesu, nafasi iliyotupa kama wamiliki wafalme na makuhani kwenye mitaa yetu inawezekana ilifungwa na nguvu za giza na wenye nguvu wa mitaa. Sasa e Bwana, kwa toba tuliyoomba, tumefungua hiyo mitaa, tumefungua hiyo mitaa, tumefungua hizo kanisa, tumefungua hizo sekta za biashara na kazi, tumefungua hizo sekta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Tumefungua hizo ofisi zetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hao wenye nguvu wa maeneo hawana nafasi, hawana kibali kwenye maeneo yetu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sawa sawa na neno lako, funguo zote umetupa, lolote tutakalolifunga duniani limefungwa mbinguni. Kila mkuu wa giza kwenye mtaa wetu, kwenye mtaa wetu, kwenye wilaya yetu, kwenye mkoa wetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kila mwenye nguvu wa giza tunatamka kumfunga kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Tunamfunga huyo mwenye nguvu, tunamfunga huyo mwenye nguvu, na kwa jina la Yesu na damu ya Yesu tunafungua shughuli za kimalaika, angelic activities, shughuli za kimalaika kwenye mitaa yetu, kwenye maeneo yetu, kwenye nyumba tulizopanga, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Angelic activities, shughuli za malaika kwenye vyuo vyetu, shughuli za malaika kwenye ndoa zetu, shughuli za malaika kwa watoto wetu. Kila malaika waliowekwa kutumika kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wenza wetu, au malaika, au malaika, sikieni neno la Bwana, sikieni neno la Bwana, sikieni neno la Bwana, sikieni neno la Bwana. Ninyi ni malaika mtumikao, tumika kwenye hizo familia, tumika kwenye hizo familia, tumikia watoto wetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali kokote waliko, fuatilia watoto, wachunge kama ni kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo. Na sisi wenyewe tulio miali ya moto, tukifanya kazi pamoja na ninyi mlio roho mtumwao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ile miali ya moto iliyoko ndani yetu iende na ninyi malaika, iende na ninyi malaika. Karamasaka robo kuria, kwa damu ya Yesu Kristo. Kama ilivyotokea wakati wa Pentekoste, zikawatokea kama ndimi za moto, ndimi zilizogawanyika. Malaika, ndivyo mfanyavyo kazi. Ninyi mmebeba moto ndani yenu, tumia huo moto kuangamiza kila adui, tumia huo moto kuopoa kila adui, tumia huo moto kumtoa kila adui kwenye maisha yetu, opoa kila adui kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Kama moto ulao, kama magurudumu ya moto, tembea kwenye biashara zetu, tembea kwenye ndoa zetu, tembea kwa watoto wetu kule shuleni, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama magurudumu ya moto, sawa sawa na picha tunayoonyeshwa kwenye Ezekieli ya makerubi na maserafi, ndivyo mlivyo malaika. Tembea mkitufuatia, tuendapo na nyinyi muende, turukapo na nyinyi mruke, tusimamapo na nyinyi msimame.
Ninyi ni magurudumu mtendao kazi kando kando yetu. Tembea na sisi tuwapo kwenye gari, tembea na sisi tuwepo kwenye usafiri wowote, tembea na sisi kwenye mawazo yetu ya kibiashara. Ninyi ni magurudumu mtembeao kwenye upande wetu, tembea upande wetu, kushoto muwepo, kulia muwepo, mbele yetu muwepo, nyuma yetu muwepo. Kama vile mnavyotenda kazi, mna macho kwenye uso wa mbele, mna macho nyuma kwenye vichwa, mna macho pembeni, pande kuu zote nne, enyi malaika mna macho. Tuongoze tuendapo, tuongoze tuendapo. Mkisema nyuma yetu, hii ndiyo njia. Mkituelekeza nyuma yetu, hii ndiyo njia, nasi tuifuate kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunafungua masikio yetu, kila mmoja aliyeko hapa, masikio yetu yafunguke kwa damu ya Yesu, tusikie hiyo sauti ikisema nyuma yetu, hii ndiyo njia, hii ndiyo njia, hii ndiyo njia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tutaenda katika upotevu tena, katika jina la Yesu. Panga wenu ukiwa mbele yenu, mkituongoza na kututangulia, katika jina la Yesu, mkizungumzisha mazingira na vitu kutusemesha, katika jina la Yesu. Kama punda alisema kwa Balaamu, magari yetu yanaweza kusema, pikipiki zetu zinaweza kusema, bajaji zetu zinaweza kusema, punda wetu wanaweza kusema, kwa damu ya Yesu. Biblia inasema vitu vyote ni watumishi wa Bwana. Mashamba yetu yanaweza kusema kwa damu ya Yesu, kwa lugha ya picha. Mbwa wetu wanaweza kusema, manyama tunaowafuga, ng'ombe wanaweza kusema, mbuzi wanaweza kusema kwa lugha ya picha, nasi tuielewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Karamashandarabakuria, kwa jina la Yesu Kristo, tamka ulinzi wako e Bwana, uende na sisi, ututunze, utulinde e Bwana, katika jina la Yesu. Nia ya mioyo yetu itunze e Bwana, hata tutakapokutana Jumapili tena, uwepo wako uende na sisi. Shughuli ya malaika e Bwana zianze kuonekana kwetu katika jina la Yesu. Siku tulalapo e Bwana, shughuli za malaika zionekane. Usiku tulalapo e Bwana, ututokee na kutuonekania kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wetu wa roho ufunguke. Kama ulifungua macho ya mtumishi wa Elisha, uliweza kufungua macho yetu tena. Tulipokata tamaa e Bwana, tuonyeshe ya kwamba walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio kinyume na sisi. Fungua macho yetu e Bwana, fungua macho yetu e Bwana, fungua macho yetu e Bwana, katika jina la Yesu. Kama ulifungua macho ya Yoshua, fungua macho yetu pia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuvue macho yetu katika jina la Yesu, tuone malaika wakitusemesha, wakituzungumzisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya sadaka ambazo umetupa kwa kutolea. Kila mmoja wetu anayetoa e Bwana kwa moyo na kuambatanisha sadaka zetu na mahitaji yetu. Mungu, katika jina la Yesu, kutana na mahitaji yetu e Bwana. Kutana na nia za ndani na haja za mioyo yetu. Ujibu maombi yetu sawa sawa na mapenzi yako ya Bwana. Takabali sadaka zetu tunazozileta mbele zako, ujibu sawa sawa na uradhi wa mapenzi yako ya Bwana. Kutana na haja zetu tukuombazo. Wewe ni Mungu unayejibu maombi. Yale yote ambayo tunaona hujajibu, ruhusu malaika zako watufungulie macho yetu. Tuma malaika zako wajumbe Bwana kwa sadaka hizi, waseme na sisi wakituzungumzisha ya kwamba haya ndiyo yatupasayo kufanya. Inawezekana ni mambo ya zamani zijazo. Fungua e Bwana macho yetu na utayari wa mioyo yetu kuona na kusikia kutoka kwao katika jina la Yesu. Uelewa wetu ufunguke katika jina la Yesu. Tashi wetu uwe tayari kupokea na kutenda sawasawa na maelekezo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.